Lakini kuna tabia ambayo inazuka, unakuta saa zingine nyinyi watumishi wa umma ndio wa kwanza kuisema serikali. Technically mnauma mkono unaowalisha nyinyi. Unakuta sehemu serikali inasemwa vibaya na wewe unakuwa mchangiaji. Hatukatazi watu kuwa na opinion, lakini tambua wewe huwezi ukawa mtoto kwenye nyumba, baba yako anasemwa kijiweni na wewe unashiriki kumsema baba yako, ambaye ukirudi jioni unauliza chakula kimepikwa, alikitafuta baba yako. Narudia tena, haikatazwi kuwa na opinion, lakini tambua nafasi yako. Watumishi wa umma lazima tuwe tuna miiko ya utumishi wa umma, tuifahamu, tuiishi, maadili tuyaishi katika utumishi wa umma. Unaweza kuta wengi tumeshafanya kazi kwa mazoea kiasi kwamba tunasahau maadili, tuna behave tu mradi tuna behave. Mahusiano ndani ya sehemu ya kazi, huyu anatoka na huyu, huyu anatoka na yule, tayari tunakosa usiri. Unakuta idara fulani barua inakwenda masijara ya muhusika fulani, muhusika mwenyewe hajui, korido zote zinajua, siri hamna. Ndugu zangu watumishi wa umma, narudia tena, tujitambue, tujitambue. Nafasi zetu zipo si kwa ajili ya kufanya biashara, bali kutoa huduma kwa wananchi. Tuitoe huduma ambayo inastahili kutolewa kama wewe ungetaka uipate sehemu nyingine. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, kuna kitu kinaitwa collective responsibility, lazima tuifanye. Lakini unaweza kukuta mradi unakuja mwingine, sio wa kwangu au nihusu. Anaona kuna ubadhirifu unafanyika, sio wa kwangu au nihusu, huyo wa TAKUKURU. TAKUKURU is there to prevent. Sio sasa kuanza kukombati kila saa. Na tunapokombati kila saa, maana yake watu huko nako wanaweka mirija ya kunyonya kila dakika. Si sawa kwenye miradi ya umma. Kwa nini mpaka aje kiongozi aseme wewe sasa TAKUKURU shughulikia huyo? Kwa nini? Nyinyi mlikuwa wapi kujisimamia wenyewe? Usimamizi wa miradi yetu ya umma unaosimamiwa na watumishi wa umma inakuwa hafifu kwa lack of ownership. Watu hatutake ownership ya miradi. Si lazima kuwe kuna wizi. Ucheleweshaji mwingine si wizi, mkurugenzi, ni watu tu kuto take ownership. Sasa tunataka mpaka sasa aje rais, aje makamu wa rais, aje waziri mkuu au uje mwenge ndio uonekane kuna dosari, kuna kasoro. Si sawa. Watumishi wa umma tusimamie miradi vizuri, tuhakikishe value for money ipo, na pale tunapoona vimianya mianya vipo tutoe taarifa. Ndio inayosema collective responsibility, tutoe taarifa, maana pale tunaona mambo kidogo hayako sawa. Ndugu zangu, jingine tufanye kazi kwa mpangilio. Tusifanye kazi kama kuku aliyekatwa kichwa akaachwa anarukaruka, anaruka hapa, anaruka kule. Tufanye kazi kwa mpangilio. Unajua, naenda kazini, nimeaga mke wangu, nimeaga mume wangu, nimeaga wanangu, nimeaga naishi nao, ndugu zangu, naenda kazini kuwahudumia watu. Programu yangu iko vipi siku hiyo? Tusiwe watu wa matukio. Tusifanye kazi kwa kufuata matukio. Tuwe tunajua nikifika kazini Jumatatu, wajibu wangu ni huu, job description yangu ni hii, ninafanya 1, 2, 3 bila kushurutishwa. Kwa sababu kuna ile tendency ya watumishi tumezoea, lazima kuwe kuna Kazi bila stick tuna relax. Lazima tufanye kazi kwa mpangilio, whether stick ipo haipo, we mpango kazi wako unajulikana. Nikienda Jumatatu nitafanya hichi, Jumanne nitafanya hichi, Jumatano nitarudia yale niliyofanya nione nimefikia kwa asilimia ngapi, Alhamisi nitasogea vile. Structured work. Lakini hapa leo nikiwauliza nipiki yoyote, kwa sababu mtasema sio mimi, yoyote, si mkuu wa idara yoyote yule, hebu niambie mpango kazi wako wa wiki hii ni nini? Hapa nitasikia kila aina ya sababu. Na leo ni Alhamisi. Nikwambie ule uliojipangia Jumatatu niletee hapa. Je, mkuu wako wa idara anajua au supervisor wako anaujua? Kwa sababu ule mpango kazi wako wewe binafsi ndio unaopelekea mpaka juu. Ndio unakuwa mpango kazi wa idara, ndio unakuwa mpango kazi wa taasisi. Lakini huku kwetu sisi watu wanachukulia kama nimeshaingia kwenye utumishi wa umma, mimi naweza nikaingia nikamianda about kidogo nikafanya na mambo yangu binafsi. Hapana. Leo uhaba wa watumishi si Temeke. Kila kona utayoenda utakuta kuna uhaba, watasema uhaba, watasema uhaba. Lakini je, hao tulio nao are they producing to the maximum wanaoweza kuproduce? Wanakupa extra mile? Ama tulio nao akiclock ni saa 1:30, ikifika saa 4 ametoka ameenda kupata supu na chapati mbili. Akirudi saa 5:30, saa 6 anafanya kidogo, anaenda saa 7 lunch. Akitoka lunch saa 9 hii hapa kaondoka. Ukiangalia productive hours hazizidi 2. Manake hapo bado hakwenda kwenye kigenge cha kwanza kumsengenya mkurugenzi, cha kwanza kumsengenya mkuu wa idara, cha kwanza kumsengenya mwenzake anayefanya naye kazi. Maana ndio huruka yetu. Lakini tunakulipa kufanya masaa yale ya kazi, basi go extra mile. Kuna saa unaona jukumu halijakamilika, limalizie. Whether kuna extra duty hakuna, but you are doing the right thing katika kulimalizia. Limalizie. Kama nilivyosema, narudi awali kwamba hiyo nafasi ulionayo kuna wengine wako nje wanaitamani. Kwa nini wewe usiitumikie to the fullest?
Leo tumetembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Utumishi chini ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ndugu Ndejembi. Amekuja kuangalia utekelezaji wa maelekezo ya serikali katika ngazi ya utumishi. Ametoa maelekezo kadha, lakini moja ni kuhakikisha watumishi tunafanya kazi kwa uzalendo na uadilifu, kujituma, lakini pia ubunifu. Maelekezo hayo sisi tumeyapokea kama halmashauri. Mimi kama mkurugenzi tuko tayari pamoja na timu ya watumishi 5,600 wa manispaa ya Temeke kutekeleza, lakini ahadi yetu sisi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuendelea kusimamia na kuhakikisha yale yote anayotuelekeza tunayatimiza, na ili lengo la kuwatumikia wananchi lifanikiwe na matokeo yaonekane kupitia utumishi wetu.
Asante sana.
Kuhusu swala la nidhamu, nipende kutoa rai kwa watumishi wa manispaa ya Temeke, twende tukafanye kazi kwa bidii, kwa nidhamu, kujituma, na lengo ni moja tu, kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa wakati. Kwa hiyo niendelee kuwataka watumishi wote wa idara zote, afya, idara za ujenzi, miundombinu, kuhakikisha wanafanya kazi kwa ubunifu. Kwa hiyo ninaamini mwisho wa siku matarajio ya Mheshimiwa Rais na Watanzania watayaona kupitia sisi watumishi.
Asante sana.
Naitwa Jeni M. Ndongo, afisa afya mazingira kutoka idara ya afya, kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Naam mamangu, leo umepokeaje kwanza ujio wa naibu waziri hii leo?
Nimefurahia sana kwa sababu Baadhi ya watumishi walikuwa na changamoto, lakini mimi binafsi sikuwa na changamoto yoyote katika kazi kwa sababu nimeshalipwa areas yangu nilokuwa nikidai mwaka huu 2022. Kwa hiyo sikuwa na changamoto yoyote ambayo ninadai halmashauri. Nimeifurahia kwa sababu mkurugenzi wetu ni mtekelezaji, ni mtendaji, na pamoja na utumishi wetu wako vizuri, anatutembelea katika idara, katika vitengo, kujua changamoto mbalimbali ambazo watumishi tunazipitia, na tunakaa naye na tunaongea naye afisa utumishi.
Ehe, mnaahidi nini sasa katika masuala ya kazi? Kuna suala la kusimamia miradi, lakini pia kusimamia nidhamu na weledi katika kazi.
Tutaendelea kutekeleza kazi kwa sababu kazi yetu iendelee vizuri na kusiwe na changamoto zozote. Kwa hiyo tutajituma kufanya kazi kwa hiari, maana tumeomba kazi na lazima tufanye kazi.
Asante sana.